Vijana humu nchini wamehimizwa kutumia fursa ya utekelezaji wa mtaala wa miundombinu iliyoboreshwa katika taasisi za kiufundi na mafunzo anuwai kujipatia ujuzi hitajika wa kikazi. Mkuu wa Chuo cha Kitaifa cha Mafunzo ya Kiufundi cha Kaiboi, Abdi Tiony Kirwa, amesema kuwa taasisi hiyo imepiga hatua kubwa katika kubadilisha mafunzo ya kiufundi katika kaunti ya Nandi na kuwapa vijana wengi fursa za kupata ujuzi utakaowezesha kujitegemea. Alipongeza Wizara ya Elimu kwa kugeuza vyuo vya kiufundi na mafunzo anuwai kuwa vitovu vya ubora.
We are making a difference. We are doing skills that are relevant to the industry, skills that are industry ready, skills that tomorrow and the future are going to remain relevant. So we want to thank the government for the many ways they are helping us to improve. They are giving us trainers. Just this term, we are getting additional 20 trainers employed by public service. We are getting a new tuition complex and many other facilities.
Kaiboi National Polytechnic is transforming the ecosystem environment at all by one, most of our trainers come from the environs. Most of them can commute to and fro. They are taking on each and everything that they are doing here technically. They've improved their life.